Aliniambia anikute hapa, ni kauli ya Hilda Mwasenga, mama mzazi wa aliyekuwa mmiliki wa kampuni ya mabasi ya Sauli, Solomon Mwalabila, akielezea namna alivyowasiliana na mwanaye kabla ya ajali ya Agosti 4 mwaka 2024 eneo la Mlandizi mkoani Pwani. Mwalabila maarufu Sauli, ambaye ni mtoto wa tano katika familia yao, alifariki dunia baada ya gari alilokuwa akiendesha kugongwa na lori lililokuwa limebeba mchanga. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Agosti 7 mwaka 2024, mama mzazi wa Sauli amesema kabla hajaanza safari ya kuelekea Dar es Salaam akitoka Chunya, Sauli alimuaga akimuomba asiondoke nyumbani kwake Chunya kwenda kijijini cha Godima anakoishi mpaka atakaporejea. Amesema alimwambia mambo anayoenda kufanya, angekaa kwa siku chache huku akimtaka kubaki nyumbani hapo kutokana na afya yake. "Mimi ninaumwa, aliniambia nisiondoke hapa nimsubiri aje, ndiye aliyekuwa ananiuguza, nashindwa nielezeeje. Niliambiwa amekufa kwa ajali ila mtoto ameumia, sasa sijui ni kama nimechanganyikiwa," amesema Hilda ambaye ni mama mzazi wa Sauli.
Yaani alikujua kukata roho basi hapa hapa tukusema naye. Hamna, ni kwenda tu, hamna taarifa zozote. Akina mtoto wa nani Mashaka, mtoto wangu yule kule, na wakina Amos, ndio tulikuwa hapa hapa asubuhi kama saa hizi wakati amekufa. Hamna, ni gari tu lilimgonga tu basi, alikuwa na alikuwa katikati ya magari. Sasa nani linapotoka kule ndio likamgonga moja kwa moja hapo hapo, ila alikuwa na katoto sijui kako wapi katoto kenyewe.
Kametoka nje kwenda uani.
Oh. Alikuwa na katoto, katoto ndio kichwa kameumia, kuona kamepona. Vijana napo hatukumuona, amepitiliza hospitali.
Yaani mara ya mwisho kabla hajafa ilikuwa ni
Mama nakuja, usiende Godima, naenda da. Ndio tukawa basi hapa hapo ndio tulisema naye, hatukusema naye tena.
Aha.
Mama msiende nyumbani, mimi nikukuti hapa hapa.
Na maana yeye alikuwa na maana.
Alikuwa anakaa.